Hospitali ya Bondeni Level 4 iliyoko eneo bunge la Nakuru Magharibi. Hii ni siku ya kliniki kuhakikisha kuwa watoto wachanga wametunzwa vyema kiafya. Katika jumba lingine, elimu kwa akina mama wachanga wa umri wa kati ya miaka 15 na 25 yanaendelea. Wengi wao ni wale wanaoishi katika vitongoji duni. Chelsea Njeri mwenye umri wa miaka 19 hakupanga kujifungua akiwa bado mdogo, ila amelazimika kukumbatia majukumu ya ulezi. Majukumu aliyonayo sasa, anasema ni mzigo mzito sana, ikizingatiwa ametoka katika familia isiyojiweza kiuchumi. Anasema wakati mwingine analazimika kukaa bila mlo, hali inayoathiri uwezo wake wa kumnyonyesha mwanawe.
Hata chakula pia ni ngumu, yenye tu unapata ndo unakula. Juu hakuna kile unaweza fanya, lazima tu mtoto anyonye, utakula tu hiyo yenye iko ndo mtoto apate maziwa. Kama young mother hauna support isipokuwa ya mzazi. Sasa lazima wewe ndo ung'ang'ane utafute tu kazi twa kufanya tu biashara biashara ndo mtoto wako apate pampers, chakula nini, pia una support mzazi.
Joyce Njeri ni mama mwenye umri mdogo, alijifungua akiwa umri wa miaka 20. Njeri pia anahangaika kuweka mlo mezani. Anasema hulazimika kufanya vibarua na akiwa na mwanawe wa miezi 5.
Na have kwenda vibarua, like kama hiyo unapata maybe umepatiwa job hiyo ya kufua nguo, na pia si ati iko na pay poa, ni pesa tu kidogo yenye at least itakuwezesha kupata hiyo food ndio uweze kushughulikia mtoto, na pia hizo diapers unabidi kutafuta tu. Ilikuwa tuseme tu ni bahati mbaya, but sasa pia mtoto ni blessing, na kavile tunajua like it's better to have huo mtoto kuliko mtupe, hujui like kesho yake itakuwaje.
Mada ya wiki ya kunyonyesha ulimwenguni mwaka huu inalenga kuhakikisha wanawake wanapata nafasi sawa ya kunyonyesha wana wao kwa kipindi cha miezi 6. Ila hali inathibitisha kuna mengi ya kufanywa ili kampeni hiyo ifaulu. Christine Kihara, mratibu wa lishe bora kaunti ya Nakuru, amesema mafunzo ya kuwa na bustani ya mboga mboga nyumbani kwa wanawake wanaoishi katika vitongoji duni yatasaidia pakubwa katika upatikanaji wa chakula kwa urahisi.
We are talking to our mothers and our caregivers with children below 2 years on the importance of breastfeeding. So our focus, even as we are trying to close the gap, we are looking at areas where we are not doing very well.
Christine pia amesema kuna haja ya kuwafunza wazazi wachanga wa kiume kuhusiana na lishe bora.
And we are not able to really reach them because probably they are out working during the day. So we have had to really tailor our education to be able to reach even the men wherever they are.
Lisa Boibo, mratibu wa lishe bora Nakuru Mashariki, amesema elimu ya masuala ya unyonyeshaji inazidi kuchangia pakubwa katika kuwahimiza kina mama wa umri mdogo kuwatunza wana wao kwa njia mwafaka.
We want them to understand why they are supposed to have exclusive breastfeeding within the first 6 months and then thereafter to continue breastfeeding until the age of 2 years.
Mi naweza sema ni vizuri chenye unapata karibu, wacha ukaweza kukula ndio mtoto apate kitu ya kunyonya. Hata kama ni hiyo uji umepata uweze kunyonya, kwa sababu uweze kukula, kwa sababu wakati umekula vizuri, umekunywa vizuri, ndio huyu mtoto ataweza kupata kitu ya kunyonya.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.